Na mtazamaji wa Kidani Stars, kama mnavyoniona hapa nipo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Tanzania, alimaarufu kama uwanja wa Mkapa. Kubwa hii leo ni mchezo wa klabu bingwa Afrika ambapo Simba Sports Club hii leo wako nyumbani wakikipiga dhidi ya AS Vita ya kule nchini Kongo, ambapo mara ya kwanza Simba iliweza kupokea kipigo cha bao 5-0 kule Kongo. Lakini hii leo mchezo huu unataraji kupigwa hapa majira saa kuu ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na kati hapa katika uwanja wa Mkapa. Na moja kwa moja tunaenda kuzungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimba na moja kwa moja tunaenda kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi, nini maoni yao, nini taswira zao kuelekea mchezo wa leo wa klabu bingwa ambapo leo wako nyumbani wanaweza kuwa na nafasi ya kupata ushindi kwa namna moja ama nyingine. Tunazungumza nao mawili matatu. Jina naitwa Tesha Linus, ungana nami. Bwana kiongozi, unaitwa nani? Sogea, sogea hapo, sogea.
Bwana, mimi naitwa Mshamba.
Unaitwa Bwana Mshamba, vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ulikotoka?
Bwana shwari kabisa.
Msimbazi wanasemaje?
Yaani Msimbazi ni kila siku sikukuu.
Hebu bwana nipe siri ya kuvaa hivi kutoka chini mpaka juu.
Siri ya kuvaa hivi kutoka chini mpaka juu kuipenda Simba Sports Club. Tangu napata akili niliona wa mzazi wangu anaipenda Simba. Kwa na mimi nikaona hata hii ndio timu ya kushangilia.
Anaipenda. Kwa hiyo mambo safi.
Mambo safi na ndio maana napata raha burudani. Labda nikwambie kitu, mpira kama baskeli. Yaani ukiweza umeweza. Isipokuwa tunahitaji mazoezi. Laso Emmanuel Okwi alikuwa anafanya mazoezi. Naamini kabisa kwamba wanarudi uwanjani. Leo tunaona mabadiliko makubwa sana. Yaani leo yani hamna ni mtu tumemkosa mbili.
Jonas Mkude amekuwa ni mchezaji ambaye anategemewa sana hasa katika timu ya Simba, lakini vile vile timu ya Tanzania Taifa, Taifa Stars katika kiungo cha ukabaji. Hii leo hayupo kutokana na kadi za njano ambazo amesimamishwa. Je, unadhani pengo lake alitoleta madhara?
Pengo lake kwa kipango kwa kiasi fulani kuna madhara, lakini Simba, yani Simba ni kama mti wa matunda, kila mti mtamu. Yaani ukitoa mchungwa unapanda mchenza, ukitoa mchenza unapanda mpansheni. Miti yote ni mitamu, tofauti ni ladha tu. Kwa hiyo Jonas Mkude anakaa pembeni, anaziba pale pengo mtu mmoja anaitwa James wa kuitwa Kotei.
Kotei.
Ya, anaziba pengo. Ndio maana nakwambia Simba ni kama mti wa matunda, kila mti mtamu, unabadilisha ladha tu. Ukitoa mchungwa unaweka mchenza, ukitoa mchenza unaweka mpensheni. Yaani kila mtu mtamu.
Mti mtamu.
Hakuna shida pale.
Leo ngapi leo?
Yaani pale tumewakosa mbili.
2-2.
Yaani hiyo lazima wakae.
Mbona hujanitajia wafungaji sasa?
Ndio maana nakwambia Simba kama mti wa matunda. Yaani kila mti mtamu. Ukikata mti unaweka mti. Kwamba yoyote Simba anafunga, hata beki unaweza kumkuta leo Sultani anashinda.
Kama kapiga.
Yaani kama kawaida ni Simba ni kila mtu mtamu. Hamna shida ndugu yangu.
Neno moja la kuambia mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam.
Mashabiki wa Simba hawana neno la kuwaambia. Ila mashabiki wa Simba tunawaambia tushangilie tu basi. Kwa sababu kuja hapa uwanja utakuwa utoshi. Na wasiwasi kwamba hizi zege kama hazijatengenezwa vizuri, tunaweza tukaanguka nazo leo.
Shukrani sana.
Bwana shukrani ndugu yangu. Poa poa.
Ni mashabiki hao na mwingine huyu hapa. Bwana kiongozi vipi?
Poa poa, nakwaje?
Bwana wewe unaitwa nani?
Kasimu, Kasimu.
Nani?
Kasimu.
Kasimu, wewe bwana, unaionaje Simba hii ambayo yuko nyumbani leo, na tumeona kabisa kwamba Simba katika michezo ya kimataifa yote ambayo imecheza katika uwanja huu wa Mkapa wameweza kupata ushindi. Hii leo wewe maoni yako ni yapi hasa kuelekea katika mchezo wa leo?
Mimi nafikiri utakuwa ni mwendelezo tu wa ushindi kwa kuwa katika michuano hii hakuna timu ambayo inakuwa dhaifu sana. Yaani timu zote ziko vizuri na kila timu inajisifia pale ambapo inapokuwa kwake. Kwa hiyo sisi leo tuko nyumbani na tutatumia home ground ile vizuri.
Wewe kama shabiki una nafasi gani hasa kuwasupport wachezaji ambapo kama ulivyomsikia kapteni wa timu John Bocco akisema kwamba mashabiki ni msaada mkubwa ndani ya klabu kama ni mchezaji wa 12. Je, wewe kama shabiki leo hii umejipangaje hasa kuishangilia Simba?
Mimi kama shabiki kazi yangu moja tu, kuisupport timu pale ambapo inafanya vizuri na pale ambapo inafanya vibaya. Kwa hiyo mimi kazi yangu leo moja tu ni kushangilia mwanzo mwisho.
Pengo la Mkude uone kama litakuwepo leo?
Pengo lipo, lakini wachezaji ambao wamebakia wanaweza wakaziba nafasi yake.
Wewe unadhani ni mchezaji gani ambaye anaweza kawa ni mtu sahihi wa kuziba pengo la Mkude?
Nafikiri pale aongezeke Dilunga.
Ilunga unadhani anafaa?
Kabisa kabisa.
Goli ngapi leo?
Chababu tu mwanangu. Chababu tu.
Kipigo moja tu.
Moja tu. Moja tu.
Kimoja tu.
Moja tu kabisa kabisa.
Akirudiki. Shukrani sana.
Poa poa.
Poa. Bwana nyie hamjavaa jezi. Mmoja anaanza na kiongozi hapa. Bwana kiongozi vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Martin.
Bwana Martin, wewe ni mshabiki wa Simba au umekuja tu?
Mimi mshabiki wa Simba damu.
Simba damu. Leo mnacheza na AS Vita ambapo mchezo wa kwanza Simba Sports waliweza kupoteza mchezo huo kwa bao 5-0. Leo mko nyumbani. Nyinyi kama mashabiki mna nafasi gani hasa katika uwanja huu?
Sisi kazi yetu ni kuja kushinda tu, hakuna kulosi.
Ninyi kushinda tu.
Basi.
Ni kitu gani kinakufanya ujiamini hasa katika michuano hii ukiangalia kwamba Simba Wana pointi 6 mpaka hivi sasa katika ile group.
Kwa sababu Simba wanajua.
Fresh bwana.
Bwana, inakuwaje? Kwema lakini umejipanga?
Kama kawaida. Tumejipanga.
Naona alama ya kijani hapa, si ya kuelewa elewa.
Hii kofia tu fashion.
Hebu niambie bwana, Simba katika michezo ambao wamecheza hivi karibuni amekuwa akitumia vizuri uwanja wa nyumbani. Leo hii unadhani mnaweza mkamtumia vizuri uwanja wa nyumbani?
Lazima tutumie uwanja nyumbani vizuri kwa sababu sio sisi tu, wenzetu Vita wameboronga kwao nyumbani wamesuluhu. Sisi tuna imani tutashinda leo.
Emmanuel Okwi lakini vile vile Erasto Nyoni hawakuwepo katika mchezo uliopita na walikuwa katika majeruhi. Leo kocha akiwapanga, unadhani labda inaweza kaleta matokeo chanya?
Lazima alete uhai kwa sababu hata mechi iliyopita ile kwa mfano angekuwepo Okwi pale ingekuwa mechi rahisi kwetu. Ndio hivyo bwana.
Uwepo kuto kuwepo kwa Jonas Mkude katika kiungo mkabaji midfield, wewe unadhani hakutakuwa kuna ukakasi fulani ndani ya
Simba ni kikosi, ina kikosi kipana, kwa hiyo lazima tushinde mechi ya leo.
Tutarajie nini mchezo wa leo?
2-2.
2-2.
Yeah.
Shukrani.
Poa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.